Kwingineko, maafisa wa polisi eneo la Muguga huko Kabete, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mwanamume mmoja ambaye ameripotiwa kumshambulia mpenzi wake wa zamani kwa kumdunga visu pamoja na mwanamume ambaye alikuwa naye chumbani. Tukio hili liliwafanya majirani kumfumania akinusurika baada ya polisi kuwasili kumwokoa kwa wakati. Anavyoripoti mwanahabari Ode Francis, haya yanajiri huku uchunguzi ukiendelea kwa mauaji ya Rita Waeni Mwendo ambaye ama pamoja na yule msichana mwingine ambaye alipatikana ameuawa kando ya mto Ruiru katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu.
Ni katika chumba hiki ambako mwanaume pamoja na mpenziwe nusura wakumbane na mauti. Inaarifiwa kuwa mwanaume anayezuiliwa kwa sasa na polisi alimvamia mwanamke ambaye ni mpenziwe wa zamani na kumdunga visu pamoja na mwanamume aliyempata naye chumbani eneo la Muguga Kabete.
Ni mzee mmoja waliachana na bibi yake anaitwa Kimani, waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja akarenti nyumba hapa Kiambaa. Bwana amemtaimu asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mahali amerent, akamdunga ndunga na visu, na yule jamaa walikuwa na yeye kwa nyumba anaitwa Mbugua.
Kulingana na majirani na wanakijiji, mshukiwa hakuweza kutoroka baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kuwasili eneo la tukio, hivyo kumbidi kujifungia kwenye nyumba akiogopa kichapo hadi pale maafisa wa polisi walipofika kumwokoa.
Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamengojea hapa chini, akajifungia kwa nyumba mpaka wakati ile polisi waliingia. OCS ile alikuja ndiye alimtoa kwa nyumba.
Kamanda wa polisi Kabete Anthony Mbogo akithibitisha kisa hicho amesema mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga huku waathiriwa wakipelekwa katika hospitali ya Thogoto kwa matibabu zaidi wakiwa hali mahututi.
Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. Dungwa dungwa kwa uso, amedungwa dungwa kwa kifua na sehemu kadhaa wa kadhaa ambazo daktari wamempeleka kwa theater, wanaendelea na uchunguzi zaidi, kwa sababu ile damu iko kwa nyumba, naonekana ya kwamba aliweza kutoa damu nyingi zaidi.
Hayo yakijiri, uchunguzi wa kubaini mauaji ya Rita Waeni Mwendo, msichana aliyeuawa katika chumba cha kukodisha Airbnb. Washukiwa watatu waliokamatwa siku ya tukio, akiwemo mmiliki wa chumba hicho na majirani, wamefikishwa kotini na wapelelezi kupewa idhini ya kuendelea kuwazuilia kwa siku zingine 10 kuweza kukamilisha uchunguzi wao. Kufikia sasa, mshukiwa mkuu aliyetekeleza mauaji hayo na kutoweka na kichwa chake Rita bado hajakamatwa. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amefutilia mbali mpango yake ama mipango yake ya kumwondoa.